Huwa tunaambia cactus huwa inasumbuliwa na fungus. Kwa hiyo hii hapa leo ndo tumeona hii hapa ni fungus imeathiri stem hiyo. Unaona huwa inavyobadilika hivyo, hiyo ni fungal infection. Lakini hata ikikupata shambani kwako wala usishtuke sana, wala it's not a big deal. So unaona tunachokifanya hapa sisi tunajaribu kuchimbua kuangalia wapi imeanzia ili tuweze kufanya management. Hiyo mizizi toka imeanzia chini. Haya, anza kumenya. Unaona tunavyofanya, tunazuia infection isiende tena juu. Imeanzia hapo, chukua kisu. Kwa hiyo unatoa ile affected part, unaacha mzizi. Mzizi wake unakuwa hujakuwa affected. Kwa hiyo unatoa hii tissue ya juu, unaacha ile. Kama ingekuwa ni mwili wa binadamu tunasema unatoa tissue unaacha bone. So unaona ile eneo la chini bado liko hai, liko viable. Chukua kisu, parata na kisu. Kwa hiyo tunajaribu kuzuia infection isiende juu ili kuweza kuathiri mmea wetu zaidi. Taratibu, sije kukatana naye. Normally huwa inakuwa ni fungal infection, na sababu ambazo zinaweza zikapelekea hii fungal infection, labda maji ni mengi sana, tume overhydrate nani, tumezidisha kumwagilia maji yani. Nyingine ni natural tu, ina happen from unknown reason, kutokuwa na sababu maalum. Kwa cha msingi unazuia infection isije ikaspread kwenda juu. Kwa vizuri hapo.
Habari sasa.
Nzuri za asubuhi.
Shikamoo.
Maana
Unajua vipi?
leo tunaweka mbolea kule
Wapi?
kwenye minazi kule. Normally ukishatoa hii infection huwa unatakiwa umwagie hydrogen peroxide. Unatakiwa umwagie hydrogen peroxide, unasafishia. Lakini sisi hapa hatuna hydrogen peroxide, tutasafisha kwa maji, alafu yale maji tutakausha chini, alafu then tunaweka nani? Tunaweka majivu. Majivu mazuri sana naye yanazuia fungus. Ingiza mchanga ukausha hayo maji. Ingiza mchanga ukausha hayo maji.
Sugulia majivu huo mti, naona tunaweka majivu hapo, basi hapo pache wazi. Basi tunaacha open ili jua lije likaushe kaushe hapo. Likisha kausha tunarudishia mchanga kama kawaida, maisha yanaendelea. Ndio tunauona huu mti wetu uko hivi kwenye hali hii, na baada ya wiki tutapiga picha uone jinsi gani unavyoendelea vizuri.